Real Talk.
Yes, ni Jumatano nyingine tena tunakutana na wadada wa The Real Talk. Tunazungumza mambo kadha wa kadha ambayo wewe naamini ukikaa nyumbani yanakuvutia kwa sababu tunapata feedback nzuri kutoka kwako, zile comments, wengine wana share na sisi tunapenda kwa sababu at the end of the day tunaona kwamba kabisa kwamba kazi tunaoifanya inawafikia walengwa, si ndio?
Kabisa.
Niite Kaila Medi, the one and only, the bad and bougie. Niko na mrembo bibie kabisa hapa.
Stadhati. Mi naitwa Khadija Mzee.
Leo umenitenga na kaka yetu hapa.
Tuko na
Bujra Mohamed.
Okay. Sasa hivi The Real Talk imeenda kimataifa zaidi.
tuna fly.
Nje ya mipaka ya Tanzania, si tunapenda jamani.
We don't catch feelings, we catch flights. Going places.
Bwana we. Sawa, na straight to the point, swali letu liko hivi, eti wanasema kuna nadharia ya wanaume wa kipwani na ule kuwa na ule umwinyi ama kuna uvivu ndani yake, lakini kwa sababu tuko na mtu kutoka pwani, mwakilishi atuambie kuhusiana na hiyo nadharia, ni kweli au ule umwinyi kwamba kwa mwanaume wa kipwani ni kweli ama ni nadharia tu ambayo ipo?
Mtu kutokea pwani wa kiume pia.
Ni kweli upo na ni kutokana na mazingira yetu na malezi, kwa sababu umwinyi unatokana na malezi, si kitu ambacho mtu labda anajifunza baadaye. Ni yale mazingira ambayo umekulia, mwisho wa siku unakuwa hivyo yani.
Okay.
Okay. Maisha ya mwanaume wa kipwani, lifestyle yake, the way anavyoamka asubuhi, ili na mimi nipate ile picture kwamba okay, tunapozungumzia umwinyi, tunapozungumzia labda pengine uvivu, lifestyle yake iko vipi kuanzia labda pengine asubuhi mpaka jioni ambapo yeye anaenda kulala?
Kuna utofauti ya umwinyi na uvivu. Umwinyi ni ile yani mtu kufanya jambo kwa anavyotaka yeye yani. Yani anaenda kwa matakwa yake na huwezi kumuamrisha kulingana na ufahamu wangu. Uvivu ni ule ambao sasa yani is completely yeye hataki kujituma.
Okay.
Okay.
Ushaelewa, yeah. So ratiba ya mwanaume wa kipwani, asilimia kubwa ya wanaume wa kipwani ni Waislamu. Kwa hiyo utasema anapoamka, kama ni mtu wa ibada ataamka alfajiri aende kuswali. Already inamtaka yeye anapoenda kuswali basi tayari kile kitanda ameachana nacho, ndo alfajiri.
Alfajiri hiyo.
Yani tayari pale unaweka mipango yako ya siku nzima kwamba itaenda hivi. Sasa unapata wengi hiki kipindi hiki hawawahi kuamka alfajiri, ndo umwinyi unaanzia hapo sasa. Yeah. Baada ya hapo unatakana kama umeamka sasa ushajua mimi naanzia hapa naenda hapa. Lakini kama utapata mwanaume yeye anaamka kama saa 4 saa 5, hiyo tayari inakuonyesha ni dalili ya umwinyi kwamba huyu hataki kujituma. Yeah, so kwa mwenye kujituma utapata ameingia kwenye ratiba zake, na unapofika muda wa lunch ama muda wa kupata chakula cha mchana tayari inamjulisha kwamba huu ni wakati wa ratiba. Yani ratiba zake zinakuwa zimepangika. Yeah.
Kuna unajua mpaka mtu unasema yule ni mwinyi, yule ni mvivu. Kuna tabia zinaonyesha kwamba kwa tabia hizi na hizi, huyu ana umwinyi sana. Si tunaambiana ni kwamba huyu ana umwinyi sana. We mtu wa wapi? Wewe utakuwa unatokea pwani, mbona umekaa mwinyi mwinyi hivi? Ukiambiwa kwamba kuna nani twende pale, unaona anachukua dakika 10 kujivuta fulani, anajishauri kwanza. Natamani kujua wewe Bujra, kwa sababu ndio pwani huko, tabia za kimwinyi ni zipi?
Tabia za kimwinyi haswa ambazo naweza nikazinukuu, labda tabia ya kwanza ni ile kuna mtu unamwamrisha jambo hata kama ameajiriwa kazini, unapomwamrisha kwamba fanya hivi, basi lile jambo utapata ule muda ambao unatakana atekeleze lile jambo utapita. Ushapata? Na unaweza kurudi kwake zaidi ya mara tatu. Bwana, nimekuamrisha ufanye hivi na hivi. Ah, nafanya. Utaenda utarudi, atakwambia ah, nimeghafilika narudi nifanye, lakini bado hawezi kuli. So hiyo ni tabia ya kwanza ambayo mtu anakuwa nayo. Tabia ya pili, labda kuna baadhi ya wanaume ambao wanapenda sana yeye akae nyumbani, lakini mke ndo awe anawajibika. Huu pia ni tabia moja ya umwinyi yani.
Na hiyo ipo sana. Tunaambiwa sisi watoto wa kipwani ama vijana wa kipwani tunapenda kulelewa. So huu ni umwinyi aina ya umwinyi mwingine ambao kwa nini wewe kijana wa kiume usijitume, na ni jukumu lako wewe kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapata matunzo, anapata chakula, anapata kila kitu, lakini wewe ndo unafanyiwa kwa sasa hivi.
Napata maswali mengi sana juu ya hiyo kauli yako ya mwisho uliosema wanapenda kulelewa, kwa sababu jamii nyingi za kipwani ni Waislamu na wanafata dini, Mtume the way ambavyo alivyokuwa anawafanyia watoto wake, wake zake.
Yeah.
Sasa kwenye huo uhusiano ambao mtu anaswali, anafanya ibada, anafanya kila kitu ambacho dini inayotaka, lakini anapokuja kwenye swala moja ambao sasa yeye kuwa mwanaume na kusema kwamba mimi natakiwa nilee familia kama pengine Mtume alivyokuwa anafanya, kwamba yeye anafanya kazi, wake zake wanakaa pale wanasubiria. Sasa yani hiyo transition ilikuwaje kwaje mpaka leo hii mwanaume ndo anataka kulelewa, mwanamke ndo aende front?
Sema nikukumbushe kabla Bujra hujaongea kitu. Ukitaka kukumbuka vizuri pia hata Mtume ameoa wanawake ambao wana mali.
Sawa.
Umeelewa? Yaani tayari there is worthy wakati anamfuata Bi Khadija. Na sio wakati anamfuata Bi Khadija.
Kwa hiyo nataka kusema Mtume alikuwa analelewa.
No, I will not say that.
Okay.
Yani kabisa. Lakini kwenye kumaanisha kwamba hiyo nature ya upwani, not really kulelewa kama sasa hivi vijana wanavyoifanya, kwamba yeye amekaa ananyosha miguu, anaangalia TV, mwanamke ndo anapambana huko, yeye analetewa. Yani ilikuwa ni kwamba mwanaume wa Kiislamu au wa kipwani kuwa na mwanamke ambaye ana mali sio jambo la kuliogopa na kuliofia, ni kawaida.
Yeah. In fact tukiangalia katika hiyo story ambayo sasa mmeileta ya Mtume na Bi Khadija, utapata kwamba Bi Khadija alipokubali, alipohitaji kuolewa na Mtume na ndoa ikapita, ni kwamba zile mali sasa aliyekuwa ni msimamizi, majukumu yote aliachiwa Mtume. Kwa hiyo hapo hakuna kulelewa tena, ina maana kwamba ni yeye sasa aweze kuchakarika, angalie zile mali zinazidi vipi na ana maintain vipi maingizo na yeah, kabisa.
Ndio. Akawa msimamizi, yani akawa mume msimamizi.
Lakini tofauti na sasa hivi ni kwamba mwanaume yeye ataka tu kupewa. Yeah, na hiyo ipo sana. Unapata dada zetu wameenda Gulf kufanya kazi nchi za Arabuni, lakini mwanaume huko anapiga simu bana, mahitaji ya mwezi, school fees nini.
Mahitaji.
Hiyo ipo sana kwetu sana kabisa.
Wanaume wanatumia mahitaji ya mwezi. Kuna video niliiona ni TikTok nadhani. Nilidhani labda nilidhani labda pengine ni masara.
Umechanganyikiwa kidogo.
Wasichana walikuwa nadhani ilikuwa ni Zanzibar, walikuwa wanalalamika yani kwamba okay, mwanaume anataka umlee, na inaonekana kama wanaume wengi wa kutoka Zanzibar wanataka yani wanawake zao ndo wachakalike alafu yeye ndo.
Si Zanzibar peke yake, yani hii naweza sema hii sehemu yote ya pwani iko hivyo.
Ya pwani.
Na sijui tabia tumeitoa wapi, ni kitu cha maajabu sana kwa sababu asili yetu sisi tunatakana ndo tuwe tunawatafutia. Mimi najua kule kwetu zipo maskani kabisa za vijana. Akiamka asubuhi yuko maskani na siku nzima utampata yuko hapo maskani, lakini yuavaa vizuri, yuala vizuri na maisha yake yaendesha vizuri. Nikaja nikachunguza hapa ni vipi, kipi kinaendelea. Nikaja nikagundua unapata kijana ana date na wasichana zaidi kama watano hivi, na wote wako nchi za Arabuni. Kwa hiyo ikifika mwisho wa mwezi huyu akituma 100,000 ya Tanzania, mwingine 100,000 ya Tanzania, mwingine 100,000 Tanzania, hapo anaishi vizuri.
Anaishi sana tu.
So hiyo ndio imekuwa ni system ya vijana wengi. So umwinyi upo sana.
Na nadhani pia tabia nyingine ya Kimwinyi, sijui kama ni sahihi au sio sahihi, ambayo naiona sasa hawa ni wale wa pwani, wanaume wa kipwani ambao anajua majukumu yake kama mwanaume, lakini bado ana umwinyi ndani yake. Ni yule ambaye hataki mwanamke aende hata sokoni, anabeba kikapu, yeye anaenda ananunua nyanya, ananunua vitunguu, ananunua kila kitu na msuli wake kajifunga. Anarudi anakuletea, anakwambia mama kaa hapo pika.
Sitaki utoke.
Kina Bujra hao sasa.
Wewe huyo sasa, ndo vitu vyako hivyo.
Utaki mkeo atoke.
Mali yangu ile
Unahisi hiyo inaweza ikawa inasaidia vipi kwenye labda kuboresha mapenzi au kwenye kuiendesha familia?
Kwanza hii inategemea na mke ambaye umempata. Unaweza ukapata mke ambaye mwenyewe ashazoea mazingira hayo, so ukianza kumfungia na kumwambia sitaki uende hapa, sitaki ufanye hivi, inakuwa unamkosesha haki yake ambayo mwenyewe ameshaizoea tangia zamani. Lakini haya ni mazingira ambayo yatakana yule mke unayemuoa awe tayari ni mazingira ashayazoea, kwa sababu kitamaduni zetu sisi wa pwani ni kwamba anayekwenda sokoni ni mwanamume. Tokea zamani. So mwanamke anabakia nyumbani, unamletea vile vitu. So ule sio umwinyi, ule ni wivu na katika hali ya kujenga mahaba.
Wewe.
Yeah. Unaonaje umetulia tu hapo? Tena inatakana mwanzo mtoto wa kike hata sikumletea chakula apike. Ni kwamba wewe mwanamume unatakana uende ukanunue na uje upike.
Ale.
Hivyo ndivyo inavyotakikana. Lakini tunasaidiana.
Umesemaje Bujra? Watu kama naona wanavyoitana kwamba yani mimi nihangaike kutafuta hiyo hela, nimeipata hela bado niende sokoni kukunulia vitu, na sio tu sokoni, nimerudi nikupikie ule.
Tami apike.
Ndio jukumu la mwanamume hilo. Mwanamume amepewa majukumu kwamba mke ale, avae, akiumwa umtibu. Ushaona? Sasa hiyo umeambiwa ale, hujaambiwa apike.
Ni ale.
Ale. Kwa hiyo wewe ndio utajua chakula utatoa wapi. Akisema mimi sipiki, hana dhambi, yuko sawa kabisa. Kwa hiyo ni wewe kama utaenda kununua uje upike, ama utaenda kumnunulia cha tayari ale, that's upon you. Lakini all in all, wanawake wanafanya hivyo kwa sababu ya mapenzi tu, kwamba anataka kumfurahisha mume wake basi. Yeah.
Ina maana we kwanza una wake wangapi?
Mimi na wake wawili.
Mashallah. Na wote hao nimekuwa nikiona video zako mbalimbali. Zile video ambazo yale maisha yanalenga uhalisia wa maisha yako, kwa sababu kuna video niliiona bibi wote wawili walikuwa wanalazimisha kwamba wewe shati yangu mimi ndo nataka uvae, mwingine naye anataka hivyo hivyo hivyo.
Mwingine naye anasema shati yake ndo ivaliwe.
Je, huo ndo uhalisia wa maisha yako?
Ile ilitokea katika maisha yangu, lakini si katika kiwango kile. Kuna siku nilikuwa nimepata safari. Sasa nikampigia mke mkubwa nikamwambia nataka kwenda mahali fulani, nivae nguo gani? Then nikampigia mke mdogo nikamuuliza nivae nguo gani. So kila mmoja akawa ako na option yake. So nikasema hii inaweza kuwa content nzuri hii.
Mbona ugombanishi? Okay.
Inaweza ikawa content nzuri. So nikaongezea vile vitu vingine ndo unaiona iko vile. Lakini ni vitu ambavyo vinatokea katika ndoa, haswa ndoa ya mke zaidi ya mmoja. Lakini at the end of the day unajaliza jaliza kulingana na creativity ili kitu kiweze kumfurahisha mtazamaji.
Na wanapatana wake zako?
Wake zangu alhamdulillah, nilipomuoa huyu mke mdogo haikuwa rahisi hivyo. Haikuwa rahisi. Na mwanaume ambaye anataka kuongeza mke is something very emotional kwa mke mkubwa. Kama hujamprepare inaweza ikamuumiza vibaya sana.
Sawa, unajua kama mwanamke sisi tunatamani yani kwamba mume awe wako, lakini dini yetu inataka yani at least uridhie mwenzako akitaka kuongeza wanne muwepo pale. Mi nataka kupata at least kujua hiyo safari yako ya kutoka mpaka ukamwambia mke wako kwamba jamani, mi nataka niongeze wa pili. Maana hapo ushatuambia ilikuwa kazi ngumu kidogo, lakini at least tujue yani, na pengine hata sisi baadaye tunataka kuja kuolewa wake wa pili au mke wa kwanza, sema, jamani najiandaaje?
Ilikuwaje?
Mimi kwanza tukirudi nyuma kabisa katika kipindi cha kutafuta mchumba kuoa, mimi nilikuja nikakataliwa na mabinti kama 7 hivi kama sikosei, wenye ambao nilipropose kwao, nahitaji kukuoa, nakubali, tunatambulishana kwa wazazi, lakini ikifika baada ya muda unapata stories zimepotea.
We.
So nikaja nika realize mimi ni mtu ambaye napenda sana kuongea ukweli. So mi nilijiwekea hata kabla sijaoa, nikasema the moment nitafikia mahali nahitaji kuoa, basi nitaoa mke zaidi ya mmoja. So hiyo nilijiwekea hata kabla sijaoa. Sasa ikawa mtu nikidate na yeye namtayarisha mapema.
Okay.
Na hivi ndivyo inavyotakikana. Mwanaume unatakana ueleze misimamo yako mapema. Na the moment mwanamke akikwambia mimi ukinioa sitaki uongeze mke mwingine, ukakubaliana na yeye, Basi hiyo imeandikwa hivyo na kitabu kimefungwa, hata mbele ya Mungu hufai kufungua hayo makubaliano.
The Real Talk.
Akikwambia mimi tumeelewana hutoa mwingine, ni hivyo. Ukija ukiwa mwingine umevunja, na mbele ya Mungu pia una makosa makubwa.
Makubaliano.
Yeah, so mimi napenda sana kwenda na misingi. Hao wote walinikataa kwa sababu hiyo. So the moment
Kwamba wewe utanioa alafu kumbe utaniongezea na wa pili.
kabisa. So the moment nilivyompata huyu wa kwanza, hilo ndo neno la kwanza ambalo mimi nilimwambia. Nilimwambia nataka kukuposa, lakini ujue miaka 5, miaka 20 ikija ikitokea nimeoa mke mwingine, will you be okay?
Usishangae.
Akanambia nitakuwa niko sawa. Una uhakika? Akanambia yeah. Basi ndo process zingine zikaendelea. Kwa hiyo nilimtayarisha mapema kabisa. Na baada ya ndoa ikawa bado ni wimbo wangu. Namwambia mke wangu, mimi muda ukifika nitaoa. So get prepared hivyo. So unatakana mwenzako umtayarishe, lakini ile ghafla ni mbaya. So safari yangu ilikuwa hivyo.
Ulikaa baada ya muda gani sasa kumuoa mke wa pili baada ya kwanza?
Mke wa kwanza nimemuoa kipindi cha corona kile mwaka 2020. Mke wa pili nimemuoa mwaka jana mwezi wa 8.
Kama miaka 3 4.
5. Miaka minne.
2020 kwa mwaka jana miaka 4.
Yeah.
Mpaka I say
Na mapokeo yake, maana unajua saa kuna ile kwamba aliniambia, lakini sasa ndo jambo ndo linaenda kuhappen sasa.
ulikubali.
Lazima, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi na ilibidi nilimwambia hii wiki naenda kuoa and the situation wasn't good kabisa. Ilikuwa ugomvi nini, but baadaye sikumwambia siku specific. So ikaenda akaona, ah, huyu anitania huyu. Ikaja. Ikafika ile siku kabisa ndo ni kesho. Sasa natafuta ile njia ya kuondoka pale nyumbani. Kaambia mimi na interview na Hadija.
We ulinitumia.
Kamwambia nina kazi, yani naenda mahali nina kazi, kwa hiyo sitolala hapa. So kaondoka vizuri. Nilivyoondoka baadaye nilivyokuwa kule nikamtext nikamwambia mke wangu mimi sijaenda safari ya kazi wala nini. Mimi nimekuja na lile jambo nilokuambia nataka kuoa ndo hilo. Haikuwa rahisi. Ilibidi ninunue minutes, nikapiga simu, akalia, kanigombeza. Jisaa jizima nimetulia nasikiliza tu. Sikumjibu kitu, nilielewa hali yake. So ilikuwa hivyo mpaka the moment nikaoa. Nilipooa tu usiku huo huo sikulala pale. Nilimwambia mke mdogo, nimekuoa lakini huko kuna huu mwenzako hayuko sawa. So naomba ruhusa niende huko. So ikabidi niende.
Sasa mbona ueleweki?
Kwa hiyo sasa
Unamuonea huruma mke mkubwa au mke mdogo?
au mke mdogo, yani mimi niko kote, kwa sababu hata huyu mpya hivi unajua kwamba leo hii umeolewa alafu mume wako huwezi ukashia naye kitanda siku hiyo, yani kwamba huwezi kuwepo naye.
Wewe hapo.
In fact hata sio mimi niliomba ruhusa, ni yeye. Aliniambia kulingana na hizi simu zilizoingia na huyu mwenzangu jinsi alivyo, mimi naomba uende kwake. Yeah, nenda ukamtulize nini alafu utarudi, mimi nipo, ushanioa.
Hadija, unaweza
Mimi nishakwambiaga, mimi siku zote nishasema mimi ni yule mtu ambaye kwanza natamani nikiolewa kwenye ndoa ya wake wawili, watatu. Yaani mimi napenda tuwe wengi. Mimi sio shida zangu.
kwenye wingi, wewe ndio wa kwanza, wenzio waje nyuma.
It doesn't matter. Niwe wa kwanza, niwe wa pili, niwe wa tatu, niwe wa nne, yani vyovyote tu, lakini tukiwa tupo zaidi ya mmoja sio changamoto yangu.
Mashallah.
Kwa sababu najua kuna muda nitakuwa na mood zangu, sitaki kukuona. Muda ambao sitaki kukuona, usipate ile kwamba sasa hutaki kuniona, tusigombane. Unakuwa na room ya kwenda basi leo unaenda kwa mke mkubwa au unaenda kwa mke mdogo au yani hivyo.
Sema majina, unajua wakati mwingine Majina si Bi Khadija huyo kutoka enzi na enzi.
Si. Unajua hizi hali zipo tokea zamani, ni huu usasa ndo unatufanya sisi tulione ni jambo baya sana.
Zito.
No. Mimi sidhani kama ni usasa.
Yeah.
Unajua mwanadamu ameumbwa anatamani kitu kiwe chake, kama ambavyo wewe mwanaume ambavyo unataka yani kiwe kitu chako, lakini kuja kushare mwanamume wa kwako wewe, yani kuna namna kwamba hivi huyu atanipenda.
Mwanaume anakuwaje wa kwako wewe peke yako?
Nisikize nikwambie Khadija, yani kikawaida tu ile kwamba unaona kwamba je, huyu atanipenda au labda ameenda kuoa, labda mimi simridhishi, hanipendi tena. Yani kuna kuwa na hiyo, sio kwamba eti kuna, sijui kama kuna watu kuna usasa inakuwaje hivyo, lakini
Yeah. Yani sasa hivi ni campaign kabisa ya watu kukatazana hilo jambo, ndio maana nasema kuna usasa mwingi, wakati ni jambo ambalo tokea asili lipo. So ni ile watu watu wanalitumia vibaya, na ndio ambayo inasababisha wengine wanalichukia, na kuna ambao wanalitumia vizuri ambao ni asilimia ndogo sana. Kwa hiyo ule ubaya ndo umekuwa mkubwa mpaka linapigwa vita.
Walishai kuonana nao wake mke mkubwa na mke mdogo?
Sasa hii story ndefu kidogo, lakini
To cut the story short.
nilivyofika ile siku ya kwanza kule haikuwa rahisi, nilisalimia nini, hamna salamu, akawa ni mgonjwa kabisa, ikabidi nimpikie, nimuandalie. Mke mkubwa situation yake haikuwa poa. So nikabaki kule paka nikamrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Then ikawa sasa kanambia kwa sababu mke mkubwa yuko katika boma la family, nimevuta sehemu hapo kwa familia, alafu mke mdogo nimempangia kando. Kwa hiyo ikawa ni ngumu yeye kuja pale nyumbani kusalimia mke mdogo, kwa sababu anasema namuogopa mke mkubwa, kwa hiyo hawezi kuja kusalimia wazazi wangu. Na mke mkubwa akanambia yule akikanyaga hapa ndo atanijua mimi ni nani, mwambie azunguke huko kote, lakini hapa asikanyage.
Mimi nimetoka. Hey.
Na hapa wazee nao wananiambia mlete yule sasa hivi hapa ni kwao nyumbani, kama huyu mwingine aje asalimie.
Aje kusalimia.
Pole.
Bujra wewe.
So ika happen hiyo siku pale nyumbani kuna harusi. Mzee akampigia elfu mdogo akamwambia lazima uje. So tulivyokuja, nilivyomfuata yeye alibaki kwa gari, hakutaka kushuka, akimwangalia yule kule yule kule, mimi sishuki tena. Mke mkubwa ni mkali kidogo, so ikabidi mke mdogo yabaki kwa gari. Mimi ndo nikamfuata nikamwambia usiogope, hapa ni sherehe ya harusi, watu wapo wengi, twende. So aliposhuka akaenda pale akajua, lakini mke mkubwa kwa kule yeye akaketi mbali kabisa, ni kumavoid. So ikaenda hivyo mpaka ile harusi ikaisha, ilikuwa ya siku moja. So ilipoisha, mimi nikapewa jukumu la kurudisha watu familia, niwapeleke niwadrop majumbani kwao, pamoja na vitu vya harusi ambavyo vimechukuliwa. Wakati naenda vile, akaja mbio kwenye gari, akaingia kwenye gari. Nikamwambia no, hapa watu ni watano.
We nafasi yako haipo.
Nafasi yako haipo.
Pambana kule.
Kwa hiyo wewe subiria.
Maskini.
Sasa nasubiria wapi?
Ulikuwa mtihani mzito. So mimi nikasema wacha tu niwapeleke hapa. So nilivyoenda, niliporudi, nikaja nikaona wanketi pamoja.
We.
Wameketi tena. Hiyo time nafika hapo, mke mkubwa amekuja na glasi mbili za maji. Akampatia mke mdogo glasi moja, nyingine akabaki nayo yeye akanywa. Naingia naona hiyo situation, wakati najua walikuwa ni ngumu wao kukutana. So nikajiuliza kitu gani kimetokea. Ndo nikaelezewa kwamba kile kipindi nilipoondoka, yule wife mdogo alipewa kazi ya kufagia. So wakati yuafagia, kuna mama alikuwa amepewa kazi ya kuosha vyombo. Akaenda akamuuliza sabuni, nataka kupiga deki hapa, naomba sabuni. Yule mama kumbe alikuwa hajalipwa ile pesa yake aliyokuwa yuatarajia. Sasa yule mama akamkaripia na akamfokea yule mke mdogo. Sasa vile pale ni mgeni, akaanza kulia. So the moment yualia, ndio yule mke mkubwa akaja kwa ile imani ya mwana mwenzake yualia, akamkonsola, usijali, huyu mama yuko hivyo nini. So hiyo ndio reason ya wao kushikana, na mpaka leo Mke mkubwa aweza pika chakula, akaniambia mpelekee mke mdogo. Mke mdogo aweza pika, akaniambia tuweza toka pamoja tukaenda safari. Wakawa huu mmoja ni dereva, mimi nimeketi nyuma nikawacha wao kule mbele. So that's the moment.
We, wana vitu nipendavyo sasa hivyo.
Yeah.
Hivyo ndo vitu nipendavyo. Anyways, muda wetu umetuishia na hii ndio inatupa nafasi ya sisi kwenda kwenye segment yetu ya My Story. The Real Talk. Kwenye My Story leo tunaye huyu hapa ambaye hajataka jina lake litajwe. Kaanza direct kwa kusema mimi hapa kuna mchumba nilitoka naye JKT, nikaja naye chuo. Mimi nipo CBE, yeye yupo UDOM. Kwao maisha magumu, baba kinyozi, mama msusi. Nimembeba sana mpaka kwenye kula kwake, hadi wadogo zake wakimcheki atume hela ya matumizi yao, nilikuwa na msapoti kwa sababu hakuwa na boom, ila alikuwa ni mtu wa mabest friend sana. Mdogo mdogo akaanza kuwa na makando kando. Mwisho wa siku akaniacha bila sababu na matusi juu. Nifanyeje? Hali hii inanitesa sana dada zangu, mpaka nawaogopa nyie wanawake tena. Tukupe Bujra nafasi hii ya kumshauri ndugu yetu ambaye
Alisomesha mwanamke
na akahudumia familia.
na ukoo. Hadija, usicheke, sio vizuri.
Okay, sorry.
Ehe.
Sawa.
Kwanza kama kuna kitu hakitabiriki ni mapenzi. Unajua unapompenda mtu unaweza ukamfanyia jambo lolote kwa moyo wako wote. So siwezi kumlaumu huyu alomlipia ada na kumsomesha huyu binti.
Mm.
Na ifikie mahali yani mwanamume unapomfanyia binti kitu, basi ufanye tu ukijua kwamba mimi nafanya hiki, lakini anything can happen.
Yeah.
Hata mke wako ambaye uko naye, hata mume wako, mfanyie chochote kile, lakini ujue hiki nafanya tu kama wajibu wangu, lakini sifanyi ili aje anilipe kitu fulani. Kwa sababu the moment unapotarajia malipo kwa jambo lolote lile na malipo usiyapate, itakuumiza sana.
Okay. Yeah.
So mimi naishi hivyo mara nyingi. Yani naishi katika situation ambayo nafanya kitu lakini kikija kienda tofauti na nilivyotarajia, basi kisiniumize sana.
Mm. Mm.
So ni hali ngumu na wanaume wengi tunaipitia, na mabinti nao pia huwezi kuwalaumu kwa sababu moyo unapenda nao.
Mm. Yeah.
Wewe mtu anakuhudumia, lakini wanawake ni viumbe tofauti, aweza akapenda mahali ambapo hata hahudumiwi kwa sababu tu ya jambo lingine tofauti ambalo wewe huwezi kulijua. So mwisho wa siku ndo pale tunajipata tuko kwenye maumivu.
Yeah.
At the end of the day, nimpe pole sana huyu bwana kwa sababu amegharamia kweli kweli. Lakini mwisho wa siku jamani, wanaume, ukimsomesha, sisemi msiwasomeshe mabinti, msomeshe akiwa ufanye kama sadaka. Basi akija yeah, kwamba namsomesha huyu nitakuja kumuoa hivi na hivi, hiyo usiiweke.
Usiiweke kama ndo itabidi iwe malipo. Sawa
Hata biashara mfungulie, hata mke wako unamfungulia mabiashara, msaidie tu, usiweke matumaini kwake moja kwa moja.
Kama kumsaidia
sawa. Sawa.
Sisi binadamu tunageuka. Kuna kisa kimoja kimetokea kule kwetu.
Mm.
Jamaa alienda beach katika kutafuta tunaita kustedi kule kwetu, kustedi wazungu.
Mm.
So akapata mzungu wa kiume, lakini yule mzungu wa kiume akawa ataka mrembo ambaye atakuwa na yeye, yani yeye ataka mke wa Kiafrika.
Mm.
So yule jamaa akafikiria akaona, kwa nini ni waste hii opportunity?
Okay.
Akaenda akaongea na mke wake, mke wangu hapa kuna hii opportunity ya hivi na hivi, tutengeze hela. So akamconnect wife wake. Na sasa hivi tunavyoongea jamaa yuko nyumbani yualima, hana shughuli ya kufanya. Mke yuko Ulaya. Na ni mke wa ndoa kabisa, alimpeana kwa mzungu, mzungu akaenda naye na mke hajairudi nyuma tena. Akasa so
Tenguku wewe, narudije nyuma tena? Mume mwenyewe kaeja akaniambia kwamba okay, Hata nguvu mimi.
Walikuwa labda kama wanapanga kwamba tutakuja tusaidiane, ndio kwamba ukienda huko unikumbuke mke wangu.
Kabisa.
Jamani, watu wana mikasa na story nyingi sana. Inawezekana wewe unatutazama sasa hivi na wewe una mkasa na story yako ambayo unaweza kutuandikia kwa ujumbe mfupi, iwe kwa WhatsApp ama SMS ya kawaida kupitia namba yetu hii hapa ya simu. Tafadhali usipige, tuma tu message. Tuma message kupitia 0689457706 au tufuate katika Instagram yetu @therealtalktz, pale ingia DM tuwekee pale mkasa wako, ama TikTok @therealtalktz pia tunapatikana, ingia DM tuwekee mkasa wako, na sisi hapa tutakushauri. Wananzengo pia wa huko mitandaoni na wenyewe watakushauri.
Mbali na kwamba tunawapa nafasi ya watu kujifunza vitu mbalimbali, hii ni sehemu pekee ambayo tunakupa machimbo ya kupendeza, si ndio? Nguo nzuri kama hizi hapa, nakwambia unaenda pale Nice Store, wanapatikana Sinza Wanyama, unaenda pale unachukua nguo zako za namna tofauti tofauti, ikiwa ni jeans, unataka kipedo, unataka sijui heels, unataka raba, unataka sijui, yani nguo zote ambazo wewe unazipenda zinapatikana pale Nice Store. Unaweza ukatembea katika mitandao ya kijamii, andika Nice Store Instagram na TikTok pia napo yupo. Ukifika pale utachagua yani wewe kwamba mimi nataka hii, nataka ile. Na uzuri ni kwamba kila wiki nadhani kama sio kila mwezi kunakuwa na mzigo mpya. Ukifika pale yani wewe unajisosomoa tu ndugu yangu, pale unaweza ukachukua kabla hujarudi, wake zako wawili, sio mbaya, zawadi unajua lazima.
Lazima pitia.
Sawa. Basi pia napo kuna bibi anaitwa Bi Zuhurati, anapatikana maeneo hayo yani karibu na Nice Store, anaitwa Zuhurati. Ukifika pale unaambia bwana nataka kwa ajili ya kusuka, kwa ajili ya kupakwa makeup, popote ambapo ulipo anakufuata kwa ajili ya bridal shower, sijui baby shower, sijui una kitchen party, sijui kitchen mada, wewe tu hata ukitaka chochote tu utatembea Instagram page yake, anaitwa Zuhurati Beauty.
Big part.
Ukifika pale utamwambia bwana nataka kama ya Kaila Medi, nataka kama ya Bi Khadija, nipendeze hivyo. Ni wewe tu, tunakwambia hapa ndo sehemu pekee ambayo unatakiwa wewe upendeze, shoga yangu.
Yes, asante sana kwa kutazama bwana, asante sana kwa kuwa nasi, na kwa sababu muda ni ukuta, hatuwezi kupambana nao, tutaumia. Tunakushukuru sana. Mimi naitwa Khadija Mzee.
Kaila Medi.
Bujra Mohamed.
Till next time.
The Real Talk every Wednesday only on Wasafi TV.
9 p.m.